Safari ya kuelekea Dar es Salaam nchini Tanzania kupambana katika mchakato wa kumsaka bingwa wa kipute cha kujenga amani iliashiria mwamko mpya wa utangamano wa kijamii.
After Tanzania, our aim si tournament peke yake. Hii tournament is just a platform. So tumewafanyisha masomo kwa kitu inaitwa pre-workshop ya conflict analysis, where hao wenyewe pale nyanjani wakamap zile conflict zenye ziko in the area, waka come up with the solutions themselves. The next step for these teams ni pia hao waje na miradi yao, wafanye activities zao za kujenga amani, isiwe tu ile shughuli wanafanya ni kucheza mpira. For instance, tuko na team yenye iko hapa leo inaitwa Diani Tigers, tayari wameshaanza hiyo kazi, wameorganize their own peace tournaments, waka engage stakeholders on their own in Ukunda, waka bring private sector, governments na CSOs kusupport another peace tournament. So those are the things we want to see the young people doing. Yes.
Mradi huu unaopania kueneza amani miongoni mwa wanajamii unatekelezwa katika mataifa matatu ambayo ni Kenya, Tanzania na Msumbiji, huku shirika la Samba Sport Youth Agenda likishiriki pakubwa katika utekelezwaji wake.
Kaunti ya Kwale imekutana na kaunti ya Mombasa kuondoa udhia kusema ni nani ambaye kwamba ataenda kuwakilisha Kenya kule Dar es Salaam ili kuendekeza hii mijadala ya amani. Na leo hii tumepata kwamba wasichana walishapata yule ambaye anaenda kutuwakilisha kwenda Tanzania ambapo ni Kombani Queens, na leo hii kwenye dakika zinazofuata utapata kwamba vijana wa Tiwi Shiners wanakipiga na Good Hope kutoka Mombasa ili kuonekana ni nani jogoo ambaye kwamba atapeperusha bendera ya amani kule Dar es Salaam mwezi wa 11.
MWARP, SEFA na Muungano wa Mataifa ya Bara Ulaya wanashiriki nafasi kubwa ya ufanikishaji wa mradi huu.
I'll be short. My name is Irene. I work for CEFA. I'm the project manager for the Kenya component of under Kujenga Amani project. And as you know, Kujenga Amani is a regional project that is being implemented in Kenya, Tanzania, and Mozambique. Peace is about solving conflict, identifying conflict, and take all the necessary steps to overcome them in order to have a peace that is long-lasting, that no one is excluded, and everyone has a place where to make peace happen, let's say.
Ni mradi uliovutia timu 40 ambapo 20 zilikuwa za wavulana na 20 za wasichana kutoka kaunti ya Mombasa na ya Kwale. Kaunti hizi ziliwasilisha timu 10 za kinadada na 10 za wavulana.
In my opinion, when it comes to peace matters, everyone needs to be engaged, both women in peace, men also in peace. Na leo, kwanza leo we are having a girls peace tournament. So this is a good engagement, engaging women in peace building. So it is good, a good progress. But pia tunaona katika wazee wa mitaa, everyone, we have had engagement of both genders, and especially now we are bringing youth. We are encouraging youth, both girls and boys, to engage. So I think gender in peace is entrenched as of Likoni Sub-County and Mombasa in general.
Kwa siku mbili mfululizo, uga wa Mwahima uligeuka jukwaa la vipaji vinavyoashiria ukwasi wa pwani ya Kenya kitalanta. Siku ya kwanza ikiwa ya mabinti kusaka tiketi ya kuiwakilisha Kenya katika kilele cha michuano hii jijini Dar es Salaam. Dakika 90 zilimtosha mwanakombani Lioness kujikatia tiketi ya kuelekea Dar es Salaam kwa kuibuka bingwa wa Kenya upande wa kinadada.
Shirika la Community 911 lilikuwa ange kupeana huduma za kwanza pale majeruhi walipopatikana katika ngarambe hii.
Ambayo Waswahili walisema ganga ganga mganga basi.
You make it to the best.
Siku ya pili, kilele cha michuano hii ngazi ya kaunti na kusaka uwakilishaji wa taifa upande wa wavulana ilisheheni burudani zaidi, vipaji ainati vilivyosheheni nidhamu iliyopandikizwa na mashirika husika ilikuwa paruanja.
Kwa majina naitwa Jumaa Zani kutokea Kisauni, timu nachezea Kisauni Heroes. Hili shirika imetuleta, imetuondoa kwa changamoto ambazo tulikuwa nazo. Kwa mfano kama sasa hii mimi kijana mtaani, sasa hii labda ningekuwa nafanya vitu vingine huko, ningekuwa labda nimeingia kwa genge nini, lakini mpira na ile shirika imenileta mahali nimetulia, nimeshikana na watu ambao walikuwa siwajui, nimejuana timu za kutoka Kwale, timu za Likoni, na nachoomba tupate mashirika mengi kama haya, atupe msaada, atupe scholarship skuli, atusaidie kwa jamii.
Haya, Senze uko pembezoni kulia kushoto kwa uwanja, inaenda kwa ngoma ya kurusha ile taratibu.
Kwa wasionijua, mimi naitwa Athman Mwamwiri, mwakilishi wodi wa kata hii ndogo ya Likoni ambayo leo imekuwa mwenyeji wa michuano hii ya kutafuta timu Kenya, lakini pia kiongozi wa wengi katika bunge la Mombasa. Ama kuhusiana na masuala ya serikali na ushirikiano na mashirika katika swala hili, itambulike ya kwamba serikali pekee haiwezi endesha taifa, isipokuwa jukumu kubwa la serikali ni kujenga sera na mazingira ambayo yataleta ubia ama ushirikiano na taasisi mbalimbali kuweza kuendeleza ajenda ya serikali, ikiwemo swala la kujenga amani ipo katika ajenda ya serikali, lakini serikali haiwezi fikia kila mtu, lazima kuwe na ubia ambao leo hii tunashukuru chini ya mwamvuli wa Samba Sports Youth Agenda tumeweza kuweka vijana pamoja, na katika fursa hii pia vijana wamepewa nafasi ya kujiongelelea yale yanayowasibu, na kile kikubwa ambacho wamekitaja katika masuala haya ni masuala ya kupata fursa kama vijana, fursa ya kusikilizwa, fursa ya kuchangia na fursa ya kuonyesha vipaji walivyonavyo. So hili ni la msingi, kwa sababu mimi nikiwa mwakilishi, kuna yale ambayo yanahitaji masuala ya legislative ama masuala ya kutungwa sheria, nitabeba kutokana na warsha hii tumekuwa nayo kwa siku hizi mbili, niweze kuchangia katika kutengeneza ajenda na sera za serikali katika kutekeleza na kuwekeza katika masuala ya bajeti. Kwa hivyo ni fursa adhimu, na nashukuru ya kwamba vijana wamelivalia njuga swala hili.
Baada ya kukurukakara za mbinu ainati ugani, hatimaye Good Hope Soccer Academy walijipata wakipiga fainali ya kipute hiki dhidi ya Tiwi Shiners. Hapo dakika 90 zilishindwa kuamua bingwa wa kipute hiki.
Anakwenda kuipiga moja ndefu, namna gani Paisha. Ngoma inakwenda kwa uzuri kabisa, lakini akataa kwa kichwa. Anapiga huku, anakwenda kucheza kwa uzuri kabisa Shiners Tiwi hawa.
Litawaka. Lakini
jezi nambari 10, Makini jezi nambari 15, pande uzuri, hatari kwenye lango lile la Good Hope, ngoma inatoka nje.
Kuwa ni Kasim Juma ambaye vile vile pia ndo mlinda lango.
Majadiliano ya waamuzi yaliafikia kuwa mchezo huu uamuliwe kwa matuta, na hapo Tiwi Shiners wakamrambisha sakafu Good Hope na kuponyoka na tiketi ya kuiwakilisha Kenya jijini Dar es Salaam.
Tarehe 22 mwezi Septemba mwaka wa 2024, historia inajiandikisha katika uga wa Mwaima, eneo bunge la Likoni, katika kaunti ya Mombasa, taifa la Kenya. Pwani, Tiwi Shiners wanaweza kuperuza peruza kupenya
Shiners iliyopo chini ya mkufunzi Lucas Baraka ilitoa hongera zake kupitia mitandao yake ya kijamii kwa shirika la Samba Sport Youth Agenda. Safari hii ya kujenga amani iliwavutia washikadau kadhaa, baadhi yao wakiwa afisi ya naibu kamishna wa kaunti ya Mombasa, tume ya uwiano maarufu NCIC na Mheshimiwa Mwamwiri.
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika kipute cha siku mbili katika uga wa Mwaima, uga ambao uko katika eneo bunge la Likoni katika kaunti ya Mombasa, pwani ya Kenya, kipute ambacho kinatazamiwa kuwakusanya wawaniaji tofauti tofauti katika mradi wa kujenga amani, mradi ambao unafanyika katika mataifa matatu: Msumbiji, Tanzania pamoja na Kenya. Nikiripotia Talanta Mwanza Media, jina langu ni Andala Francis Dennis.
Ramadhani.